Bana, siku ya jana trending ilikuwa ni kile kitu ambacho Nay wa Mitego alikiandika kupitia Insta story yake kuhusiana na manabii hawa ambao ni MC Pilipili, Shillah pamoja na Masanja Mkandamizaji kuhusiana na utume wao ambao wanaufanya ambao ni uchungaji. Na ukiangalia wametokea kwenye mambo mengine ambayo ni uchekeshaji na issue kama hizo. Sasa baada ya hapo sisi tumemtafuta mmojawapo bana ambaye ni MC Pilipili kuzungumzia mchongo huu kwa kile ambacho Nay wa Mitego amekiandika kupitia Insta story yake, na tumempata MC Pilipili. Huyu hapa tunapiga naye story kupitia Global TV na mimi presenter wako Brensi. Okay, sawa bro. Nafikiri umeona ile taarifa ambayo Nay wa Mitego ameposti kupitia Insta story yake. Ya, una chochote labda cha kuongea kuhusiana na issue hiyo?
Mimi sina chochote. Mimi sina chochote. Mimi niko poa.
Uko poa kabisa.
Yes. Labda wewe ndio uwe na swali.
Labda unaweza ukagusia kidogo mtazamo wake, labda amefikiria nini hadi kuandika hicho.
Ule ni mtazamo wake. Kwenye maisha, kwa vyovyote, kwenye kila jambo ambalo nalianza, kila mtu atakuwa na mawazo yake na yeye anavyoona.
Ya, ni kweli.
Na hutakiwi kumnanilie kumuingilia yeye anavyoona. Yaani yeye anavyoona ndio yeye anavyoona, yaani yeye ndio alivyoishia. Kwa hivyo kama unatamani afike aone tofauti, inabidi ufanye tofauti na uwe consistent kwenye kitu unachokifanya. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo yeye ameona vile, lakini ni mtu poa, ni mtu mzuri. Mimi nampenda sana Nay, na mara nyingi yeye pia anaitwa Emmanuel, anaitwa Ima na anapendwa na mama yake sana. So kwa hiyo ni mtu ambaye watu naye pamoja.
Okay.
Na mara nyingi yeye huwa ananitaga wajina. Kwa mimi nampenda sana, namkubali na ni shabiki wake mkubwa na namsikiliza sana. Na anajua hata juzi alitoa wimbo mmoja anaitwa Rais wa Wa Kitaa, yes.
Wa Kitaa.
Ni mtu mzuri, yani ni mtu mzuri, anaweza, yeah.
Okay, kwa hiyo engo ambayo yeye ameizungumzia kuwa labda mnachukulia nani kanisa kama biashara hivi. Kwa upande wako yeye ikoje?
Yeye ndo ameona hivyo.
Yeye ndo ameona hivyo.
Yeye ndo ameona hivyo.
Sawa, yeye ndo ameona hivyo. Kwa upande wako yeye ikoje?
Katika maisha mara nyingi haviko hivyo. Mimi sijachukulia kama biashara, ni wito kabisa. Namtumikia Mungu na ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu since then, yani toka zamani. Na nilipoelezea vizuri kuhusiana na mimi kuingia katika utumishi, ni kitu ambacho kimekuwepo katika maisha. Mungu anapokupa ndoto hakupi wewe na watu walioko karibu yako.
Okay.
Anakupa wewe peke yako. Ni kama Mungu alivyompa ndoto Yusufu akiwa na miaka 16.
Sawa, sawa.
Alivyoeleza tu kwamba atakuja kuwa mtu fulani, ndugu zake walikuwa wa kwanza kutomuelewa ile ndoto.
Okay.
Lakini baada ya miaka 10 na kitu mbele, Yusufu ndiye alikuja kuwaokoa na njaa na kuwasaidia. Yeah. Kwa hivyo watu ambao hawaamini au hawaoni, mimi nasema nawaombea afya njema, nawaombea uzima, nawaombea Mungu aendelee kuwaweka. Najua ya kwamba baadaye kuna namna ambavyo Mungu atatumia maisha yetu kuwagusa na wao. Sababu si yule sio peke yake, yani sio kwamba yule yeye ameweza kuandika kwenye Insta tu. Wako watu wengi ambao wana mawazo yale yale kwenye mioyo yao. Wako watu wengi ambao wana mawazo yale yale ila hawana peji za Insta. Wako wengi sana.
Okay.
Wanaendelea kuwaomba kwamba waendelee kuwepo ili waone mambo ya Mungu jinsi anavyotumia vitu vilivyo vinyonge kuviaibisha vitu vyenye nguvu. Mungu anavyowatumia watu wenye dhambi kuaibisha watu wanaona wako vizuri. Kwa hiyo mara nyingi kwa tuseme mimi na Masanja mfano, judgment kubwa ni kwa sababu ya kazi tulikuwa tunaifanya kabla.
Sawa, sawa.
Yani ya kwamba hawa walikuwa wanafanya mambo ya sanaa na nini, lakini unapomwangalia mtu kama Mtume Paulo, Paulo alikuwa anawaua watu.
Okay.
Na alikuwa anawaua watu wanaofanya kazi ya Mungu. Anawachoma vitu na kuwaua, lakini Mungu alimchukua akambadilisha na akawa mtumishi wake. Na Paulo ndio aliandika vitabu vingi.
Sawa, sawa, sawa.
Umeona, hivi barua kwa Timotheo, barua kwa nani. Kwa hivyo Mungu anaweza akamtumia mtu no matter background yake ikoje. Kwa sababu Mungu sio mwanadamu.
Okay.
Wewe unaweza ukakataa kumtumia mtu wa aina fulani, lakini Mungu haangalii kama binadamu angaliavyo.
Okay.
Binadamu anaangalia mwili, bali Mungu anaangalia moyo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumwaminisha nacho Nay wa Mitego kuamini kuwa wewe ni nabii wa kweli?
Yeye namkaribisha katika ibada siku ya Jumapili saa 7 mchana Kebi Bamaga. Mara nyingi sisi hatuna vitu vya kuthibitisha, ni Mungu anafanya kazi. Kwa hivyo siku ya Jumapili hii namkaribisha kwa dhati kabisa Bwana Emmanuel. Bwana Emmanuel namkaribisha aweze kufika katika ibada kuanzia saa 7 mchana pale Kibisi, Bamaga.
Sawa sawa.
Ataona jinsi ambavyo Mungu anatumia vitu vya udongo kuaibisha vitu vya chuma. Mungu anavyotumia vyombo vya plastiki kuaibisha vyombo vya udongo. Mungu anavyotumia vitu vilivyo dhaifu kuaibisha vitu vyenye nguvu.
Nafikiri umekisikia kile kitu ambacho MC Pilipili amekizungumzia kuhusiana na mchongo huo baada ya Nay wa Mitego kuposti jana kupitia Insta story yake. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchongo huu? Dondosha comment yako, usisahau kusubscribe. Mnaitwa Brains, check na mimi kwenye Instagram naenda kama brains_tz.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.